KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, hi guys, mabibi na mabwana, Chazi Msambi Ilengelela. Tupo na kocha wa Alliance de Force ambao bado tu wametoka kuchukua ubingwa wa Kasaco round 4. Bwana we, watoto wadogo na wenyewe wamekuja kimbelembele. Ligi ambayo ipo mezani sasa hivi. Baada ya raundi 1, watoto wadogo timu ya Abei ndio ambao walichukua ubingwa kipindi walipokuwa wakipepetana timu ya Bilombe. Wengi wanadai kwamba Alliance wanakuwa na bahati kubwa sana kwenye ligi za Kasaco. Je, awamu hii watatoboa au vipi? Nakuja na kocha hapa atueleze kidogo kuhusiana na maandalizi kwa kuelekea michuano mikali sana ya ligi ya watoto wadogo. Kocha, karibu. Habari ya saizi?
Salama.
Mambo anasemaje?
Nzuri tu, fresh kama kawa.
Zungumza kidogo kuhusiana na ligi ya watoto wadogo ambao ipo hivyo, ipo usoni hapa.
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Songe Belong de Jong, technicien Abacha Bacha mwana wa Nyasa. Nataka niwaambie mashabiki au wanasoka kambini hapa kuwa nafikiri wanaielewa timu yangu kama ni timu gani. Hii ndo Alliance de Force. Na kuna wengine hawajui maana ya force. Ina maana timu inaashiria ina nguvu fulani hivi. Mimi naweza nikawaambia kuwa hii timu katika misimu yote hii mitano ambayo imepita, tuunganishe na ile ya watoto wadogo Cup ambao Bilombe amenichukua pale E3, nafikiri nimeshacheza fainali 4 na demi moja, na katika fainali 4 hizo nimecheza fainali 3 za Kasa Cup na nimechukua ubingwa mara 2 mfululizo. Kwa hiyo nataka kusema timu hii ni kubwa, timu ni kubwa, na mpaka hivi sasa naandaa timu vizuri kwenye maandalizi ya kuchukua tena ubingwa huu wa watoto wadogo Cup. Yes.
Okay, safi sana. Bila shaka wengi kama vile nilivyotoka kuzungumza kwamba wanasema kwamba uwaga mna bahati sana kuchukua kombe hizi za Kasaco, lakini ikiwa ligi nyingine wadhamini wengine wakijitokeza Alliance wanaonekana kama vile nguvu zinakuwa zipo sawa. Vipi awamu hii mambo yapoje?
Kama nilivyoongea awali, nimesema kuwa awamu hii lazima kombe tena irudi nyumbani. Na wale wanaozungumza kwamba sisi tuna bahati ya Kasa Cup, naweza nikawaambia ni uongo usiopingika, kwa sababu tunajua ni jinsi gani wadhamini wanavyoandaa kombe zao, tunajua ni mbinu gani tutakayoenda nayo ili kuchukua kombe. Kwa hiyo Kasa Cup sisi sio bahati, ni mbinu tulizozichukua za kuchukua kombe. Nikwambie ndugu mtangazaji, sisi hapa mategemeo yetu ni ya kuchukua kombe 5 mfululizo. Ina maana hata patokee udhamini gani, lazima kombe yetu ichukue mara 5 mfululizo.
Mara tano mfululizo. Kinachowapatia jeuri ya kuzungumza hivyo ni nini?
Ni wachezaji kwanza. Unajua sisi tuna wachezaji wazuri na hata kocha wao ni nzuri. Yes.
Je, kwenye kikosi hichi ambacho tutakachokwenda kukitazama kutakuwa mapungufu tofauti na kikosi kile ambacho tulikizoea kwenye Kasa Cup ya ambayo mmetoka kuchukua ubingwa?
Hapana, sisi hatuna mazoea ya kupunguza wachezaji. Bali Alliance ina mazoea ya kuongeza wachezaji. Kwa sababu tuna klabu zetu mbili hapa ambazo tunategemea. Kuna wachezaji tunawatoa kwenye Barcelona, wengine LN Sport, na hao ndo tunatumika nao. Isitoshe tena nimeshachukua mchezaji Samueli namba 9 wa ABE. Yule nitakuwa naye, nimemnunua kihalali kabisa. Kwa hiyo Alliance tumeongeza kikosi zaidi. Yes.
Okay, asante. Kama vile tulivyosikia uchambuzi baada ya ligi hii kumalizika, wengi wanadai kwamba upande wa nyuma na kutokana na jinsi ligi itakavyoendeshwa ya marudio, tuseme away na nyumbani pale, huenda wachezaji wakawa na mchoko fulani. Sasa wakija kuangalia Alliance upande wa sefu ya beki, kama vile wachezaji wanaweza kachoka mapema. Vipi hiyo nafasi hujaifanyizia kazi?
Na ndio maana nimekuambia kuwa sisi tunategemea klabu zetu mbili. Sawa, Alliance tunaangalia kweli upande wa nyuma tuna wachezaji ni mmoja mmoja kwenye namba, lakini tumeshalifanyia kazi. Tuna wachezaji ambao tutatoa kwenye daraja hizi ndogo tunapandisha kwenye timu yetu Alliance. Yes.
Okay, neno lako la mwisho kwa wadhamini pamoja na mashabiki wote ambao waga wanachizika sana wanapoona timu Alliance wanaligurumisha pale uwanjani, nini ambacho unachokwenda kueleza?
Mimi naweza nikawaambia mara nyingi huaga nawaambia kuwa timu ya Alliance sio timu ya kukata tamaa. Timu ya Alliance ni timu ambayo imeshazoea ubingwa na tunaendelea na ubingwa. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wazidi tu kushabikia timu, kwa sababu mpaka sasa tunayo matumaini ya kuchukua kombe hili.
Alliance nyumbani lazima kombe lifike.
Okay, mimi sina la ziada kutokana na wewe ndo ambao umezungumza, wewe ndio kocha ambao unaowafunda wachezaji wako. Tusubiri tuone ligi ambayo itakayoanza hapa muda si mrefu, siku hizi ambazo zipo mbele tu hapa. Mimi niseme maandalizi mema, alamsiki.
Asante. Okay.
Okay bwana Charles Msome Lengelani, nimemalizana na kocha wa timu ya Alliance de Force. Bye bye. Ilikuwa na Sele Mwamba.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.